Mimi nikuwe mjinga niachilie Aminah, mshike barabara mtoroke, na munipeleki kwenye Rashid yuko, amunipeleki kwenye kwao kwenye walijengewa nyumba.
Walikuwa wanacheza game.
Hiyo ndio ninataka.
Nyumba obvious iko, unatupeleka kwenye nyumba iko ama utupeleki, because that is what we want.
Hapo ndio mimi hapo ndio mimi nataka. Hapo mali pesa mtoto wangu alimalizia. Hapo ndio nataka.
Where is your WhatsApp? Unajua mimi hii simu.
Kama unataka kuona nyumba,
Tutolee picha.
kama unataka kuona nyumba ni lazima ikuwe na nini?
Tutolee picha. Tutolee picha.
Ikuwe na
Iko na nini?
Kama unataka kuona nyumba lazima uende nini?
Uende nini?
Tuende tuchukue nini Aminah ndio tuende.
Oh, so wewe unajua mahali nyumba iko.
Si ndio lazima tuende naye sasa nikienda peke yangu sasa si unajua nitaonekana kama mimi ni mkora fulani.
Okay, wewe kwangu mkora.
Ah, mimi si mkora.
Na
hii si ukora unafanya.
Mimi ni mtu wa church. Ah, mimi ni mtu wa church.
so isi hapa hapa.
Mimi ni mtu wa church.
I don't know where you are running away.
Unajua
Si
We
namuogopa.
ukora.
kanisa ya nani?
Si kanisa yenye naendanga?
Ni pesa. Hebu fungua hiyo nyumba tuone. Fungua hizo nyumba.
Hiyo nyumba iko hapa.
Ama pia nyumba huoni, simu huoni. Drona kidu, nyuna huoni.
Ndio naona. Nyumba nayo naona. Lazima nitafute hiyo nyumba.
This is very serious. There, toa, toa, toa. Exactly. That is what we want.
Nitoe nyumba, nitatoa nyumba.
Hiyo tuambie ni pesa ngapi umelipwa.
Nyumba iko hapa.
We have money. Tutakulipa pia at least ndio tupeleke mahali tunataka. Let me see those wedding pictures. Unaona? Si ndio huyu Aminah? You see? This is Aminah. Unaona harusi? Haya.
Na anasema hapa ati
Hapana, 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 hapana.
Unajua sasa singe.
Ha? Najua nini? Fungua hizi vitu bwana. Fungua bwana. Ha? Unasema hapa hukuenda harusi.
Yes. Unaona alikuwa amebeba na limousine.
Eh? Mpaka niambia bwana limousine, eh? Unaona? The pictures are here, director.
Unajua
Sijui kama unaziona vizuri. Unaiona vizuri? The pictures are here. The limousine is here. Sijui kama director unaiona vizuri.
wewe
The limousine is here.
anaonyesha
Eh?
uko na watoto wewe?
You don't have to zoom.
niko na watoto.
Uko na watoto?
The limousine is here. Unaona guys, ha? Hii ni harusi ya Aminah. Unaona? Limousine. Eh? Rashid anabuku limousine lakini habuku fare ya kwenda kwao Uluyani. Kwenda kuona mzazi.
Hana hata simba.
Hana hata mahali ya kukaa.
Hata angejenga ya makuti tu ni sabungi yako.
Huh? Let us see. We are going to see everything in this phone. Unaona?
Si muende mtoe pesa polisi hiyo yenye mlipewa na Rashid.
Unaona? You see the kind of a vehicle that she was nini?
Yenye?
Ndio hapa. What is happening YouTube? Mazee, karibuni sana to another piece of umbea. Guys, niwaambia that hatubahatishi hata kidogo. You guys mmetufikisha hapa hivi. By the way, thank you so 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 much for 14K subscribers. Mazee, na appreciate na wapenda sana. You are my people. By the way, kuna comments zingine nilikuwa nasoma pale hivyo, they were so encouraging. Yaani paka mko na good comments hivyo mazee. So kama huja comment, hata kama ni about Dusi, about Jane, about mom. By the way, you guys mmekuwa mkiuliza Mama Rashid uko wapi? She's here. Mmekuwa mkimuita Katel the other side, she's here. But guys, nawapenda sana. You're always always the best. Mazee, make sure that you subscribe, like, comment and share. Leo ni kumoto. Hata tukae chini. Mama Rashid, karibu sana.
Asante.
Uko vipi?
Niko vuguvugu.
Uko vuguvugu? Hiyo ni muktadha mpya. Uko vuguvugu.
Niko vuguvugu.
Vipi?
Niko fiti sana.
Uko fiti sana? Jirani, mambo inaendelea namna gani?
Yes. Mambo iendelee vizuri sana.
Aha.
Juu Aminah ako ndani na ndio maana nimekuja hapa kujaribu kuongea na Mama Rashid ndio tuone venye tunaweza enda kutoa Aminah.
Aha. Unasaidiana. Unajua mimi kuna kitu moja inanisumbua. Why are you so much concerned that Aminah ameshikwa? Yaani uko concerned kwa nini?
Juu ako na mimba na ako police station na nimeshakuwa nikimpelekea chakula huko mpaka polisi wakaniambia nisirudi kumpelekea.
Polisi walisema nini?
Walikataa.
Sijui mbona unapotea. Karibia karibia mimi.
Walikataa.
Aka kwa frame. Angalia hivi.
Walikataa.
Walikataa. Mbona uko concerned? Ulikuwa unampelekea food kama nani?
Kama best yangu.
Polisi wakasema nini?
Nisirudi kumpelekea chakula.
Kwa nini?
Juu ako na makosa kubwa sana.
Oh, so sasa hii ushajua makosa yake. You know I love umbea sana. Uliambia makosa yake ni gani?
Niliambiwa makosa yake ni kukataa kupimwa mimba.
Oh, hivyo ndivyo walienda akarikisha. Yeye mwenyewe. Unajua Aminah amekuwa akilala na wanaume. Unajua there's something we call, as I was saying, uliambiwa makosa yake ati ni kukataa kupimwa mimba peke yake ama kuna vitu zingine uliambiwa?
Hakuna vitu zingine niliambiwa, lakini mama yake analeta shida sana, Mama Rashid.
Yeah. Mama Rashid, huyu ni jirani wa Amina.
Wenye wanakula pesa na yeye, si ndio? Wenye wanakula pesa na mtoto za mtoto wangu.
Huh?
Hii ndio group inakula pesa ya Rashid hii.
What?
Anakuja kuongea na mimi aniambie nini?
Hata ndiye amekuwa akikurequest.
Na sijaona Rashid.
Yeye alikuwa akikurequest sana.
Sijawahi muona. Anakuja kuni request nini? Ana request nini? Mimi sitaki kusikia kitu. Hey, hata sijaona mtoto wangu bado mnakuja kurequest. Heri wewe unaona rafiki yako, mimi sijaeka kwa macho mtoto wangu hata mmoja. Sijamuona, sijamuona.
Jirani, let me ask you something. Ndio huyu nimekutafutia. Ongea na yeye. Sina huyu hapa.
Sasa nilikuwa nataka at least tuongee naye kama watu wazazi. Tuende tujaribu tuone vile tunaweza toa huyu Amina ndani ndio tukuje tusolve mambo ingine hapa nje.
Mimi si mimi. She is here.
Sina jaribu tu kumuelezea.
Mweleze usiogope.
Ndio kwa mbali anaonekana ni mkali, anaweza nichapa.
Ni vizuri, unajua makofi mbili tatu, we promote that.
Hapana. Ni kujaribu at least nataka kukaa mbali na yeye juu kulingana na venye namuonanga anakaa mkali sana.
Ma'am, umesikia unafaa ku?
Aongee na mimi kama mzazi, si ndio?
Naam.
Amina ananitambua kama mzazi wa Rashid. Anitambui kama mzazi wa Rashid. Na ndiye anafanya mtoto wangu venye anataka. Huku ako na wanaume, huku ako na mtoto wangu, huku walimchukua akawajengea. Kwanza wewe, nataka mnipeleke kwa hiyo nyumba. Unipeleke huko kwa kina mama Amina ndio mimi nataka. Wacha hivyo unakuja kuniambia sijui Amina mimba hizo sijui. Sijui na sitaki. Sitaki. Mimi sijaona mtoto wangu na macho. Nazunguka tu kila mahali nikimtafuta, kila anasikia amepita, amepita na mimi simuoni. Alafu unakuja anataka nifanye
Unataka afanye nini?
Si tujaribu tu kusolve hiyo maneno kama wazazi.
aje?
Tujaribu tu kusolve.
Mimi nitasolve kama Rashid atakuwa amesimama hapa ndio nitasolve.
Sasa si tuongee tu.
Kama wewe ni rafiki ya Amina unajua Rashid kwenye yuko, mwende.
Sasa nitamuendea aje na sasa yeye hajaniambia ako wapi?
Wewe ni rafiki yake wa dhati, unapeleka chakula police station kila siku.
Hajaniambia. Mimi ni rafiki yake si ananivi.
Mnaongea, mnashare siri nyingi za mimba, sijui za nini. Utakosaje kujua Rashid mali yuko?
Sasa mimi sijui, unajua afadhali kuongea ukweli mama.
We mama wewe.
Usijaribu kunini kukua ati uko na shida, usikuwe juu sana. Jaribu chini. Kuwa chini tu.
Jieke kwa kiatu yangu. Jieke tu kwa kiatu yangu wewe. Jieke.
Hata kama tunajiweka kwa kiatu yako, unajua shida iko wapi?
Niambie jieke kwa wewe Amina wako amefungiwa kidogo tu imewawasha, na mimi wangu sasa inaelekea miaka 6 sijamuona.
Shida iko.
Huu mwaka ukiisha ni wa 6.
Tutasolve maneno.
Tuna solve nini? Kutoka nianze vurugu kutafuta huo mtoto wangu, mjei jileta. Sasa Amina ameshikwa, ndio mnajileta mnanitafuta. Kwani umeniita wewe? Ungeniita juu ya hii kitu. Niko nafikiri hata unaniita ati Rashid amekuja. Kumbe ni mambo ya kuachiliwa.
Unajua ma'am, mimi hata mimi sikuwa najua. I never knew anything like. Mulipeleka wapi Rashid? Juu pia wewe sijui nimeanza kuchemka.
Sasa usichemuke juu sasa ako ndani.
Angalia hivi. Nataka we want to see you very well.
Unajua, wacha nikwambie.
Ndio ukipatana na mtu pale nje hata kama utashikwa tu na wao.
Ndivyo nakwambia aje, unajua nimeona aje vizuri. Ndio tujue mahali Rashid yako, lazima tutoe Amina ndani. Juu akiwa hapo ndani hawezi.
So if okay, wewe na Amina mlipanga nini?
Sasa mimi tulipangana na yeye huko ndani. Sasa akitoka ataonyeshana kwenye Rashid yako.
Umesikia information.
Ataonyeshana.
Sijui mbona nataka ukae hivi. You see like this. This is where the cameras are, la?
Wakati alikuwa anaongea venye anataka, tukiongea naye venye tulipatana, alijua sasa atanihitaji nikamtoe.
Tutaongea naye, jaribu at least ajaribu akuombe msamaha.
Alijua kama atanihitaji nikamtoe.
Ataomba msamaha. Ataomba msamaha tu.
Anilete mtoto wangu.
Akiomba msamaha unajua hapo ndio atatafuta hata sasa. Mtasikizana, msikizane tu kama wazazi.
Anilete mtoto wangu. Hapo ndio naweza msamehe.
Kama wazazi wacha tu tusikizane. Hii maneno at least huyo Amina unajua sasa hiyo mimba ako nayo sasa. Venye anachagua chagua chakula na polisi wameniambia nisiende kunini kupeleka chakula.
Elia sasa kuna hiyo mimba anangojea mtoto wangu.
Sasa utafanya aje?
Mimi sijui kana nangoja maiti, nangoja kivuli ama nangoja nini sijui.
Sasa itakuwa aje? Si tufanye tu hivyo kama ni mzazi.
Mbona okay, mimi niko na swali moja mzazi. I have a question, eh? We mwenyewe like unataka tu atunaenda police station, anampelekea chakula, unamwangalia like that like that. Uko so much concerned.
Did you eat the money tukiwa pamoja? Tusonge hivi. Songa hivi. Unapotea, huwezi wekwa kofi mingi, ni mbili ama tano. Let me ask you something. Uko too much concerned ati mtoto alipelekewa, anampelekea chakula, anampelekea. Si ya wa kwanza kushika mimba. Ama nadanganya?
Undanganyani si wa kwanza.
Alafu So alikwambia nini yeye mwenyewe?
Lakini unajua nilienda. Sasa mimi aliniambia akitoka ndani tutakuja tukae chini tuongelee hiyo maneno iishe.
Na huyu Amina, mnajua ni mangapi nimepitia na mimi na mimba ya Rashid? Kama yeye ndio sasa mimba yake ni very special. Hata mi kuna ile nilipitia na mimba yake, so hakuna kitu mnaniambia nyinyi.
Ungekuwa at least ukuwe kama unaona mzazi.
Leo niko chini, ningekuwa nishakushikanisha wewe.
Mzazi. Unaona mzazi anafaa kujua, si wewe unajua tu venye mtu anasikianga akiwa na mimba. At least ungeenda ujaribu tu.
Yeye ndiye anasikia saa hii, wakati alikuwa amefungia Rashid asikuje kwenye niko, hakujua hata mimi nilipitia hiyo.
Unajua nimepitia shida kubwa sana juu nilikuwa nimeenda hadi kumtoa akasema hataki pesa.
Ulienda kufanya nini?
Si nilikuwa nimeenda kumtoa.
Ndio juzi tulikuwa wajinga tukienda kumripoti.
Hiyo pesa mnaenda kumtoa ni ile mnakula tu ya Rashid, si ndio mnakula tu?
Nilijaribu wakasema
Hiyo pesa mnaenda kumtoa nao, si ni hiyo pesa ya Rashid tu?
Kweli ama uongo? Pesa unatoa wapi?
pesa yenye niko nayo ni yangu kama best yake. Mimi sijakula pesa ya Rashid. Sasa labda anakulanga peke yake, mimi sijui sasa hiyo maneno.
So ni communication gani mlikuwa nazo na Rashid?
Hakuna
Na Amina. Na Amina alikwambia nini?
Amina, mimi venye tuliongea, venye nilienda kumuona huko ndani, aliniambia tufanye hivi juu anapitia shida. Juu anashinda akifagia fagia huko choo. At least anashinda na ako na shida.
Atafagia. Na bado atafagia.
Hata Anafagia choo. Na si hawa wako specialized, anapatiwa choo.
Anafagia choo,
Atafagie.
anapatiwa choo.
Atafagie. Yeye ni special na nini?
Si naona wamemu-upgrade kwa choo.
Afagie. Apewe hata slasha afyeke.
Kai, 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 kai.
Analipia machozi yangu.
Shikwa tu na huruma na umsamee tu juu.
Nakwambia analipia machozi yangu na usifanye moto wangu iwake.
Usiwake.
Leo niko chini, niko chini, niko mzuri. Venye huyu msichana aliniongelesha, si venye mtoto wa mtu anaweza niongelesha. Huyu hata siwezi mkubali kwangu mimi. Mwambie hivyo akiwapo police station. Apewe slasha afyeke, hata hiyo kufagia ni kidogo. Apewe slasha. Na acha amepanda maua kumbukumbu kwa polisi. Ndio ikuwe funzo kwake na kwa wengine. Rukia rukia watoto wa watu atijua kwa majuu amerudi, mnamrukia mpaka anasahau wazazi na anasahau ndugu zake. Funzo kwa wengine hiyo. Funzo. Bado hajalipa, ndio nimeanza.
Unajua kuna siku nilipata kitabika karibu, unajua ni mimi ndio nilimuokota.
Atapike, hata mimi natapikanga juu ya ulcers, juu ya Rashid.
Nikajaribu kuongelesha polisi, nikajaribu kuongelesha, at least washikwa na huruma.
Tapike.
Wakasema kama Marashid hayuko, hawezi tolewa ndani.
So mlikuwa mnataka mpite njia ya mkato, mwende mpeleke
Ndio maana nakuja kujaribu.
Mbona wakuendea wale wazazi walioendea wakati wa harusi waende wamtoe?
pesa.
Endeni hao.
Nakuomba.
Ulikuwa kwa harusi wewe?
Wewe si ulikuwa kwa harusi na uliona wale we goja, uliona wale wazazi waliletwa wakati wa wedding na Rashid because he was there.
Nakuomba.
You can't be a friend and you didn't attend that wedding.
Ende.
You knew much about that. Kama ulikuwa hapo hivyo, mbona msiende hao wazazi as Mama Rashid is saying? Mbona msiende hao wazazi mkuje mnao muwaeke chini and you continue with life kama basi mnataka kumtoa? Because there's no way that tutatoa Rashid, tutatoa Amina bila Rashid. Because we mwenyewe umekuwa best yake. So that means are you being paid? Unalipwa pesa ngapi? Naweza on top ongeza.
Sijaribu kitu juu ni kama best yako, huwezi taka ati best yako apitie mambo
Amelipwa huyu.
Ha?
Huyu amelipwa.
magumu hivyo.
Umelipwa pesa ngapi?
Hawezi taka kupitia mambo magumu hivyo haki.
Wewe si harusi ya Rashid na Amina ulikuwa? Si ulikuwa?
Hata kama nilikuwa sasa.
Sasa huyu ananiambia
Unajua nataka at least ushike ama nipige magoti. Wacha tu nipige.
Usi hapa si kanisa.
Wacha nimpigie tu magoti. Wacha nipige magoti.
Mupigie Mungu magoti mkimwomba msamaha.
Wacha nipige magoti. Kubali tu tumuende.
Si mimi.
Kubali tu tumuende.
Can I see your phone? Can I see your phone? Tuwakishie hii simu yako. Sasa tuone. Thank you. Let us see you the communication you have been having with Amina. Umesave Amina aje? Ama ulikuwa unaenda, wait, police station ulikuwa unaenda njia gani?
Na njia gani aje? Kusini
Ulikuwa unaenda unasema nini ndio uonyeshe Amina?
kwa nasema Amina nionyeshe na naandikisha jina yake.
Yes, na chakula.
Ameandikwa chakula. Chakula zinapeania hapo alafu na anatolewa mahali hivyo tunaongelea naye hapo kwa dirisha. Hawakukubali tutoke.
So hiyo ndio inakuuma.
Hiyo ndio inaniuma juu ako na mimba. Alafu kuna saa nilipata ametapika kutabika. Hata kama ni ukiwa na roho ya mtu, at least unafaa kuona kitu kama hiyo. Aki uelewe, vaa kumuelewa. Anafaa kumuelewa juu hata yeye ni mzazi.
Eh.
Unajua tuliambiwa hawezi tolewa ndani kama hakuna Mama Rashid.
Hata Mama Amina ni mzazi.
Sasa ndio maana nimejaribu.
Hata Mama Amina ni mzazi, wakichukua mtoto wangu waende na yeye Mpaka wajengewe, hakujua kuna mzazi.
Songa huku, sijui bona, sijui kwamba
Let her feel it.
Unajua naona kama atanichapa.
tusonge vi director, eh?
Atanichapa.
Ah, hapana, uta ukichapa unajua mimi sina shida.
Wacha asikie.
Atanipiga.
Mimi I got no problem about wewe kufinywa. Me I'm very okay. Now the question is, you're too much concerned. Ni pesa ngapi ulili? Ebu fungua hii simu imezima. Let us see what the communication I've been having with Aminah. Because kama mnapangana mambo na kutoka, let me umemsave nani? Toa majina. It's good we sanitize, eh? So sanitize hii simu tuone umemsave nani? Acha tuone. Let us see. Shida hapa mnafikiria, acha tupige simu, labda hata ako na simu kwa matiti. Ni pesa ngapi umelipwa madam?
Sijalipwa kitu, ni ile tu best.
Songa huku.
Ni ile tu best.
Unapotea kwa nini?
Ni ile ubest tu. Unajua ukiwa na rafiki mzuri, rafiki mzuri ni yule yani ukiwa kwa shida.
Hata you have no message, you have no conversation. Ni ya kuweka credit tu, yani no communication.
Sinajaribu tu. Sasa huko polisi sasa mtu akubarishangu hata kushinda akini ni simu. Labda tunaongeanga na simu ya polisi. Askari.
Oh, na simu ya polisi. Tupe hiyo simu ya polisi.
Hawezi kubarisha. Hawezi kubarishwa.
Tupe hiyo simu ya polisi.
Hawezi kubarishwa.
Tutolee hiyo simu ya polisi. Songa hapa. Songa hapa, mam, songa kidogo. Hata kama ni kumfinya, tusonge tu kidogo. Tupe hiyo namba ya polisi. Toa, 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 toa. Toa hiyo namba ya polisi. You want the phone number ya polisi. Director, tell those people to keep quiet, huh? Those that are making noise. Tupatie namba ya polisi.
Polisi, polisi.
Eh? Au hiyo ni?
Hata sioni. Sasa unajua walikuwa wananipa.
Simu ni yangu ama ni yako?
Simu ni yangu.
Toa namba ya polisi.
Ni kama ilifutikanga.
Eh?
Ni kama ilifutika.
Hauna namba ya polisi?
Mimi nakwambia hawa ni wajanja.
Do you know you are a joker?
Hawa ni wajanja hawa.
Ah, ni kama nilifuta. Ilifutika na watoto wakicheza game.
Mimi nikuwe mjinga niachilie Aminah, mshike barabara mtoroke na munipeleki kwenye Rashid yuko, amunipeleki kwenye kwao kwenye walijengewa nyumba, hiyo ndio ninataka.
Walikuwa wanacheza game.
Nyumba obvious iko unatupeleka kwenye nyumba iko ama utupeleki, because that is what we want.
Hapo ndio mimi hapo ndio mimi nataka. Hapo mali pesa mtoto wangu alimalizia. Hapo ndio nataka.
Where is your WhatsApp? Unajua mimi hii simu.
Kama unataka kuona nyumba,
Tutolee picha.
kama unataka kuona nyumba ni lazima ikuwe na nini?
Tutolee picha. Tutolee picha.
Ikuwe na
Iko na nini?
Kama unataka kuona nyumba lazima uende nini?
Uone nini?
Tuende tuchukue nini Aminah ndio tuende.
Oh, so wewe unajua mahali nyumba iko.
Si ndio lazima tuende naye sasa nikienda peke yangu sasa si unajua nitaonekana kama mimi ni mkora fulani.
Okay, wewe kwangu mkora.
Ah, mimi si mkora.
Na
hii si ukora unafanya.
Mimi ni mtu wa church. Ah, mimi ni mtu wa church.
so hii si kaa hapa, kaa hapa.
Mimi ni mtu wa church.
I don't know where you are running away.
Unajua
Hii si
We
namuogopa.
ukora.
kanisa ya nani?
Si kanisa yenye naendanga.
Ni pesa, hebu fungua hiyo nyumba tuone. Fungua hizo nyumba.
Hiyo nyumba iko hapa.
Ama pia nyumba huoni, simu huoni. Drona kidu, nyuna huoni.
Ndio naona. Nyumba nayo naona. Lazima nitafute hiyo nyumba.
This is very serious. There, toa, toa, toa. Exactly. That is what we want.
Nitoe nyumba, nitatoa nyumba.
Hiyo tuambie ni pesa ngapi umelipwa, we have money.
Nyumba iko hapa.
Tutakulipa pia at least ndio tupeleke mahali tunataka. Let me see those wedding pictures. Unaona? Si ndio huyu Aminah? You see? This is Aminah. Unaona harusi? Haya.
Na
Kai,
Hapana, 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 hapana.
anasema hapa ati
unajua sasa singe.
Ha? Najua nini? Fungua hizi vitu bwana. Fungua bwana. Ha? Unasema hapa hukuenda harusi.
Yes. Unaona alikuwa amebeba na limousine.
Eh? Mpaka niambia bwana limousine, eh? Unaona? The pictures are here, director.
Unajua
Sijui kama unaziona vizuri. Unaiona vizuri? The pictures are here. The limousine is here. Sijui kama director unaiona vizuri.
wewe
The limousine is here.
anaonyesha
Eh?
uko na watoto wewe?
You don't have to zoom.
niko na watoto.
Uko na watoto?
The limousine is here. Unaona guys, ha? Hii ni harusi ya Aminah. Unaona? Limousine. Eh? Rashid anabuku limousine lakini habuku fare kwenda kwao Uluyani. Kwenda kuona mzazi.
Hana hata simba.
Hana hata mahali ya kukaa.
Hata angejenga ya makuti tu. Ni sabungi yako.
Eh? Let us see. We are going to see everything in this phone. Unaona?
Si muende mtoe pesa polisi hiyo yenye mlipewa na Rashid.
Unaona? You see the kind of a vehicle that she was nini?
Yenye?
Ndio hapa. Huyu ni wewe?
Huyu ni mimi.
Eh?
Nilikuwa nimesimamia harusi.
Eh? Ndio hii hapa.
Na anasema
Ndio hii hapa. Sio kama guys
Ngai hapa.
ona nywele.
mnaiona, yeah?
Na Anasema alikuwa amesimamia harusi huyu.
Ni sawa. Ulikuwa umesimamia harusi, so you are coming to waste our time here. Unafikiria sisi ni wajinga?
Hapana, sikukuwa na ubaya.
Ulikuwa unafanya nini?
Sasa mlikuwa mnachukua simu ndio at least mwanze kunichapa.
Ah, na niko na swali. Iko, we are not acting. Si hapa hatuko acting.
Msinipige.
Ulikuwa limousine ndio na unatuambia ulikuwa umesimamia harusi.
Eh, walikuwa wamebebwa na limousine.
Wazazi wenye ulionyeshwa wa Rashid, mbona hukuenda huko?
Kwanza hata sitaki Amina, huyu ndiye anatupeleka.
Mbona hukuenda? Kaa hapa. Songa hapa.
Anajua kila kitu huyu, anajua kila kitu.
Mbona kama ulipelekwa huko, ni nini haujui ya huko?
Hakuna kitu sijui huko.
So hakuna. Acha tuone.
Ndio hiyo harusi yao.
Mnasikia mzuri hapo. Na saa hii mnasema mnasikia vibaya tutafika huko kwenye
Haya, hawa wazazi wako wapi? Hawa wazazi wako wapi? Wako acha. We are going to see everything.
Wako huko nyuma. Wako huko nyuma.
Acha tuone. We are going to want to see nini? We want to see those parents, eh? Because mpaka hawa wazazi, unajua utatupeleka kwa hawa wazazi. We are going to see those parents.
unaona na washtaki. Juu najua mliwalipa ndio wakuje wachukue.
Yeah? Acha tuone. Mlilipa wazazi?
Hakuna na washtaki. Hata mimi niko na lawyer wangu hata kama sina pesa.
Ah, unajua alisema lazima.
Kata songa.
Si ukubali tu ishe.
Hakuna nikubali ishe.
Kubali tu. Kubali hiyo maneno ishe juu.
Kama singeambiwa na kama mnge post. Si ningeishingi nikisema tu mtu wangu ako Dubai na yuko huko.
Sasa tutafanya aje? Si ukubali tu kama wewe ni mzazi tufanye hivyo haki.
Kama mimi ni mzazi, mlitambua wale nataka hao muende mwachukue
Tumtoe ndio tuende tusolve maneno.
Nataka hawa wazazi, where is that video?
waende wakamtoe.
Because I want to see those parents. Acha niwekee director, sijui kama unaona.
Unaona hawa mlichukua hao.
This is what was happening. Kama mnaona, wanaona hii kitu.
Mupate.
This is what was happening.
Unless kama nataka huko kunipeleka kwa hiyo nyumba hiyo.
Huh? That's the wedding. Hatubahatishi. Where is, hebu tutole picha wao wazazi wenye mlitafuta. Toa picha ya hao wazazi wa huyo bwana harusi. Where are those pictures? Unaenda chini kwa videos and where are those pictures? You want to see them, huh?
Zingine zimedeletiwa.
Zimedeletiwa na nani? Toa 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 hao wazazi. Tafuta. We need hard evidence. Because we mwenyewe unataka Amina atolewe, you are too much concerned ati atoke kwa jela, sijui atoke wapi. Toa that hard evidence.
Huyu mama hata nimemheshimu sana huyu.
Wazazi.
Yeah?
Sasa hii ningekuwa nisha kupiga mavibare zingine kali kali.
Umemwesha? Ah, usinipige. Usinipige juu tunajaribu kutengeneza.
Juu kama hizi vitu zote ulikuwa tu ndani. Hizi vitu zote.
Mbona ile siku hukukuja ukatoa hizo vitu zote za ulisema?
Hiyo siku mbona hukutafuta mama Amina ukuje umwambie kuna harusi na niko hivi na hivi?
Sikukuwa na ubaya juu hata wao waliniambianga hivyo.
Walikuambia nini?
Usiseme.
Ulipewa information gani?
Eh, waliniambia nisiseme.
Eh?
Waliniambia nisiseme.
Huyu nilikwambia huyu
Goja.
Sasa beste mzuri asemangi, sipewi, sikupewa.
ni pesa alipewa.
Goja, goja.
Hakuna pesa iko hapo.
Ebu ati walikwambia nini? Can you tell us?
Waliniambia nisishinde nikisema juu mama na Rashid anakuanga mbaya sana, hapendi Amina.
Rashid apendi Amina. Ama Amina apendi Rashid.
Ah, Mama Rashid hapendi Amina.
Aha.
Eh.
Sababu
Sababu gani?
Tabia zake ati ni mbaya.
Tabia za nani? Za Mama Rashid ama za Amina?
Za Amina, za Amina.
na wewe unaona kama ni mzuri?
Za Amina. Wewe unaona kama ni mzuri?
Mimi najua tukiwa naye labda ananijifichianga.
Ah ah.
Hiyo sini yote umeona imefanyika ni mzuri?
Hiyo
Sijaona ikiwa mzuri, lakini tutajaribu tu kama wazazi, tujaribu kukuja tukae chini.
Mimi nimekuwa mzazi leo.
Akikataa tutafanya hivi.
Saa za shida ndio nakuwa mzazi.
Tunajaribu tu mahali tutaweza. Tunajaribu mahali tutaweza.
hawa wazazi wako wapi?
Ndio hawa. Ndio huyo mzazi wake. Mzazi wake ndio huyu.
Oh. Unaona, unaona mzazi?
Mzazi wake ndio huyu.
Huyu mzazi ako wapi? Unajua mahali anaishi?
Mzazi mahali najua anaishi na, ni mbali kidogo sahi.
Mbali kidogo, we have vehicles.
Eh, juu alihamanga.
Tuko na gari tutaenda.
Tutaenda?
Unajua mahali mzazi yuko?
Eh, najua mahali mzazi yako eh.
Eh? Unajua mahali yako?
Eh, mzazi.
Hebu nitumie hiyo picha.
Guys, mzazi yuko hapa. Si kama mnamuona.
Yangu kwa simu yangu.
This is the mzazi that was being paid, eh? Huyu ndiye mzazi. You want to know the truth, eh? Umemwona?
Kwa simu yangu.
Umeona? Huyu ndiye mzazi. Huyu mzazi yuko wapi saa hii? Umesema yuko mbali mpaka wapi? Ni mbali mpaka wapi?
Yuko mbali kidogo. Ako kazi, ako job.
Haina shida. Hata sisi tuko kazi.
Hiyo picha nitumie.
You want to know, huu ni wewe?
Huyu sasa ni mimi tukiwa na huyo mama yake.
Oh, na unamjua? Si ndio? Na mbona hujaenda huko kwa mzazi?
Hiyo picha naitaka.
Sasa kwa mzazi, unajua mzazi na yeye anakuanga busy saa yote.
Hiyo picha naitaka.
Sasa ndio maana nimeona ndio anakujanga kwa mwezi mara moja.
Sasa juu umenipata, nataka hii picha hii.
Anakujanga kwa mwezi mara moja, ndio maana nimekuja kuona huyu Mama Rashid. Juu Mama Rashid ndiye atatolewa tu akiwa hapo, ndio askari walisema hapo ndani.
Where are the other?
Najaribu tu kuongea naye.
Sasa unataka Mama Rashid aende akamtoe?
Namuomba tu. Ajaribu tu kushikwa na ile huzuni tu.
Ashikwe na nini?
Huzuni tu ya huyo mtoto.
This is the reception.
Hiyo ni reception.
Mzidini tu kuniweka joto.
Unajua ni joto mnazidi kunieka.
Acha
Hapana, si
The more
lazima
joto.
mnanionyesha hizi
tukague.
Si joto.
vitu the more Amina atakaa ndani. Juu si ati zinanifurahisha sana.
Sasa si
At least jaribu tu venye tutafanya tu.
we are going to
Jaribu tu kama mzazi.
Aje. Aje.
Si hivyo tu, jaribu tuende tumtoe ndio tukalie hizo maneno chini.
Oh, nimtoe muende mkaendelee.
Limousine inaitwa White House.
Wewe cheza.
Ndio hii hapa. White House. Ha?
Si unaona tulikuwa tunajaribu tu.
Pesa tu mnakula pesa ya girl.
Hii ni kujaribu. Hii ni pesa ya mtoto wangu amefanya harusi kubwa hivyo.
Mnakula tu pesa ya girl.
Sasa ni jaribu kwenda kujaribu, sasa tutafanya aje? Si
Uliambiwa nini wewe mwenyewe? Uliambiwa nini?
Na anafanya harusi na takataka ya mwanamke. Leo nasikia kona huyu, kesho kona huyu.
Hmm?
lakini
Mara mtoto ajui ni wa nani.
unajua mimi sijaimshika.
Nimechunguza hata mimi.
Mimi sijaimshika, ni kama ananijifichianga sana.
Ni nini juu mabeshte unajua hakuna kitu amsemange. Alikwambia nini yeye mwenyewe?
Mimi anajifichanga kwangu sana juu unajua mimi ni mkubwa kumshinda.
Mhm.
Sasa at least ataka kuniambia juu nitamwambia aje, ah, si mdogo, ni mkubwa.
Juu huyu ndiye mdogo. Huyu ndiye mdogo. Eh. Aha.
Eh.
So alikwambia nini?
Aliniambia, hakukuwa ananiambia kuhusu story yake. Sasa huyu ndio nasikia na yeye haki mzazi.
Mhm.
Mzazi wa Rashid.
Mhm.
Kumbe ndio maana ako na uchungu hivyo na mtoto wake.
Na so una expect akuja akipiga hondi, akipiga makofi.
Nakwambia hata leo mimi ni mtulivu.
Hadi
Eh?
Leo nimeamka vizuri sana. Hatungekuwa tumemaliza dakika 5 na hapa tukiongea. Juu hakuna kitu unaniambia ya maana, hakuna. Wewe unaongea tu Amina, Amina, Amina kuacha. Hakuna mahali unaniambia Rashid alienda mahali fulani. Hakuna.
sasa ndio maana nilikuwa na hatujamuua, lakini unajua
Kama alirudi simu niambie. Kama mliua pia niambieni. Mnafaa mniambie.
Oh, so mko naye.
hatujamuua.
Oh, mjaamua mko naye.
Sasa ndio maana nilikuwa nataka, unajua mnielewi. Nilikuwa nataka Amina atolewe ndani ndio tujue venye tutaenda kutafuta nani bwana yake huyo Rashid.
Hatukuelewi. Wewe unanielewa.
Wewe unamuelewa?
Wewe unataka sana kuelewa.
Na kuelewa uko na uchungu, lakini hata mimi na feel.
Yenu nisuluhishe na yangu nasuluhishiwa na nani?
Na feel.
Na nyinyi ndio mko na aje?
Tutasuluhisha tukishamtoa ndani, tukishamtoa ndani.
Ako wapi?
Juu alisema ati Mama Rashid kama hayuko hawezi tolewa ndani.
Hawezi. Sio siri. Hawezi. Na nikitaka akae hapo hata mwaka atakaa.
Kubali tu kama ni mtoto wako amewekwa ndani unaweza sikia aje?
Atakaa.
Sio nafaa kufeel ile.
Wangu wako wapi? Wangu wako wapi?
Mtoto wake ako wapi?
Heri wenyu Amina mnajua kwa police station hata mnaenda mnamuona akifagia. Wangu wako wapi?
Hmm? Phone calls namba yake ni gani? Namba yake ni mliongea naye lini mwisho? Na Amina ama akubudiwa mko mliongea na huyo polisi lini mwisho?
Tuko tumeongea naye mwisho jana.
Huyu si anaingia polisi kila siku.
Eh?
Tuliongea naye mwisho jana.
Mwisho jana.
Eh, ndio nikuje nimtoe leo.
Eh.
Eh,
Then after kuenda.
sikuenda na nikawapea pesa. Sasa venye niwapea pesa wakakataa.
Mhm.
Wakasema kama Mama Rashid hayuko hawawezi mtoa, hawataki hongo, hawataki hongo.
Mhm. Mhm. Wataki hongo.
Mm.
Jana, yesterday. Yesterday ilikuwa date. Okay. Let me see. Shulanga, Ni huyu Ras ama ni Karaja? Ni mgani Kamau ama ni mgani? Polisi ni mgani? Juu wanaume wamepigia ni huyu Sis Kamau na kuna Ras.
Kuna huyo Ras.
Eh?
Huyo Ras.
Kuna polisi gani ako na rasta?
Ako na rasta tulimu nini tulimu nickname hivyo.
Eh?
Tulimu nickname hivyo.
Muli mwingine. Aki guys, woi, muli ras. Sasa unacheka nini?
Eh, eh, sicheki. Na ni venye umenistua karibu nipige.
Who is funny here? Eh?
Eh,
So kuna mlimuita Ras.
eh.
Juu ya kufanya nini? Deal gani mko nayo?
Alinyoa, unajua akienda huko
Ah, na kuna swali. So mnajuana na polisi?
polisi hatujuani na yeye.
Eh.
Eh.
Ni mnajuana na nani?
Nilisikia kitu huko hivyo na watu.
Napiga hii namba. Iko wapi? Where's that number? Tupigie huyu Ras.
Na nikuulize wewe. Si unajua mpaka ushago kwa kina Mina? Jua kuna rafiki ya jua nakwambia masafari utanipeleka.
Eh, najua. Safari tutaenda lakini akitolewa ndani.
Utanipeleka. Masafari utanipeleka.
Akitolewa ndani tutaona safari na
Kwa hiyo nyumba nataka juu sikudanganyi hiyo naangusha.
Tukusikia.
You do not have sufficient airtime to make this call.
Oh, ni credit. Ha, tumia shika hii simu. Tumia, hebu weka hiyo namba kwa simu yangu. Make a call, eh? Alafu muhaki mali yako. Guys, mi sioni la kuongeza. Because hata sioni kitu tunaongea na huyu. She's a eh? So umelipwa?
Unashangaa nini?
Sijalipwa.
Ha?
Sijalipwa. Sijalipwa.
Eh?
Sijalipwa.
Hujalipwa?
Eh.
Uko na uhakika?
Sijalipwa kitu.
Eh?
Nilienda kama best yake, si kulipwa.
Eh.
Eh, best ya mtu hufai ati Unajaribu tu kama we, yani unajaribu tu mahali utaweza mpaka uhakikishe mambo yake imeenda vizuri.
So eh. So mimba yake ndio inakupea pressure juu anatapika.
Ndio inanipea pressure juu nilipata akitabika.
Ni ya nani?
Sasa hebu jifanye sasa.
Ni ya nani? Mimba ni ya nani?
Ni ya nani?
Si ni ya Rashid.
Wa nani?
Wa nani?
Si Rashid wa.
We, ulikuwa?
Jamani, ulikuwa akipatiana mimba?
Unajua
Were you there?
hapana, sikukua.
We, tuambie Amina hata
Ulikuwa hapo akipeana mimba?
Lakini mimi aliniambia ni ya Rashid.
kwangu hajakaribishwa.
Aliniambia ni ya Rashid.
Alikwambia ni ya Rashid. So ndio maana unataka tuwe police station. Basi anything tu kuongelea.
Huyu tunaenda tu na yeye, hakuna story nyingine.
Funga hizo vitu nani? The director, just funga hizo vitu.
Na kwanza umezidisha mambo.
Funga hizo vitu.
Pita, pita, pita.
Nisaidie. Just funga hizo vitu. Yes? Just iko wapi? Zima. Twende. Twende, kata hiyo kitu. Twende hata wewe police station.